Kule kwenye vilinge vyao, kwanza tunaanza kwenda kwenye makaburi. Kama mtu amekufa leo amekufa usiku, wanakuja pale wachawi, wanamchukua yule mtu, wanachukua dawa, wanamwagia watu tu, wanajua kama bibi tu amekuja pale. Mtu aliyeokoka, kama unataka uombe, unataka kama unaomba, inatakiwa uombe. Yani kama unasema napiga na haribu vilinge vyao, haribu kweli. Yani pale unakuwa unaharibu kweli. Napiga kwenye vilinge unapiga kweli, napiga kwenye anga pale unapiga kweli, nazivunja usafiri wao unavunja kweli, nafunga njia zao unazifunga kweli. Yani kila unachokisema kinakuwa kweli. Jina naitwa Sofia Juma. Nimezaliwa mwaka 2001. Nimemaliza shule ya msingi mwaka 2016. Nimemaliza shule ya msingi Majimaji iliyoko Songea. Maisha yangu mimi nimelelewa na bibi yangu. Mama yangu aliondoka, alikuja Dar es Salaam. Aliolewa na bwana mwingine akaniacha nikiwa mdogo. Nimelelewa na bibi yangu. Nikiwa nikienda shule, nikirudi shule nakuta bibi yangu amepika chakula, kama kikiwa kidogo ananiwekea, kikiwa kingi ananiwekea. Mimi nikawa nashangaa, mbona bibi chakula kiko kidogo unaniwekea? Kaniambia hamna, mimi kula bila kukuwekea wewe si riziki. Mimi nikawa nashangaa. Kila siku hivyo baba yangu akaondoka akaenda kijiji cha pili ambako kwa jina kunaitwa na Miungo. Ameishi hapo, alikuwa anaenda kulima. Mimi nimekaa na bibi yangu pale. Siku ya kwanza nimeshangaa, usiku nimelala, asubuhi nimeamka, najikuta nimevaa gauni jeusi. Nikaenda kumwambia babangu, alirudi akawa anakaa kwenye nyumba yake, nikamuuliza, nikamwambia baba, mbona nimevaa gauni jeusi? Akaniambia sasa nimekuvesha. Nikamuuliza bibi, akasema alivaa mwenyewe, kumbe sikuvaa. Siku ya pili, siku ya tatu yake tena nikilala naota njozi kwamba kuna mtu amenichukua, bibi amenichukua, ananiambia mjukuu wangu, chukua hivi vitu hivi vitakusaidia na kuachia mkoba, mimi nikija kufa utakupatia, ni mkoba wa uchawi. Mimi nikashtuka nikaamka. Bibi akaniuliza vipi, nikamwambia nimeota njozi wewe umenikabidhi mikoba. Akaniambia hamna, hizo njozi tu watu wengine tu. Mimi nikalala, sikumwambia baba wala nini. Nimelala asubuhi. Siku ya pili yake tena nikaota ndoto nafukuzwa na simba. Nimefukuzwa nataka nikamate, nikashtuka nikaamka. Nikaenda kumwambia baba, baba ndo akaniambia hizo ndoto ukiona hivyo kuna mtu alikuja kukuloga. Mimi nikamwambia haya, akaniambia basi subiri siku ya pili yake tutakupeleka kwa mganga, subiri kesho. Mimi nikamwambia haya, nikaenda kumwambia mama yangu mkubwa. Mama mkubwa wangu akaniambia hivi, sisi dini yetu hatuamini mambo ya kishirikina. Hakuna kwenda kwa waganga wala wapi. Ila ukilala, kwa sababu sisi ni Waislamu. Ila ukilala uwe unasoma dua. Mimi nikamwambia haya, nikiwa nikilala nasoma dua, ila nikisoma dua njozi zile zile zinajirudia tena, naota vile vile. Sasa siku ya tatu yake ndio mimi mwenyewe nikaamshwa, najielewa kabisa. Akaniambia hivi, mjukuu wangu, chukua hivi vitu, mimi nikifa vitakusaidia. Na babu yangu akaniambia, kwa sababu babu yangu alikuwa anaumwa sana, ila vyote alikuwa ananielezea bibi, babu anakaa hapo anaitikia tu hivyo vitakusaidia. Mimi nikasema haya. Nikaipokea vile vitu. Nilivyovipokea akaniambia viangalie. Nimeviangalia naona vitu vya kutisha. Nikamwambia mbona bibi vitu vya kutisha? Mimi nikajua tu mkoba tu wa kutilia kama nguo nini, ila kama hivyo chukua. Akaniambia a, kaa navyo. Mimi sikuombea. Asubuhi nikasema hivi naviweka hapa, asubuhi nitamuonesha baba. Nikawa nasema moyoni. Asubuhi nilipoamka kwenda kuangalia palipokaa mkoba siuoni, kutafuta ndani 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 mote siuoni. Palikuwa na mtungi. Huo mtungi akaniambia mtungi huu usifunuliwe. Mimi sikufunua ule mtungi kwa sababu nilikuwa naogopa, niliambiwa tangia zamani. Ndio nimetafuta pale sikuviona. Siku ya pili yake nimeenda shule, nimerudi, nimekaa namkuta babu anaumwa. Babu sikia tatu yake tena babu akafa. Alivyokuwa siku aliyokufa babu, mimi nikaota njozi. Ule mkoba nimekabidhiwa. Vile mkoba wamebadilisha vitu vyote vya kwenye mkoba, wamebadilisha kuwa nguo. Mimi asubuhi nikiamka navaa, ila nikawa tu mimi na sita sita. Si nimeota njozi kwamba nguo zangu zimebadilishwa, vile vitu nilivyokabidhiwa vimebadilishwa kuwa nguo, mbona viko hivi? Mimi sikumwambia baba, nikakaa tu kila siku mpaka babu yangu bibi yangu alipofariki. Alipofariki bibi yangu, sasa nikawa usiku nachukuliwa, najiona tu. Siku nyingine naota njozi nimechukuliwa, nimepaa napaa juu. Siku nyingine tena naota njozi nimechukuliwa, sijui tumeenda kuanga, tumeenda makaburini, tunakula nyama. Siku moja nikaota njozi niko shule, nimechelewa kurudi, Nikamkuta bibi yangu. Nimechelewa kurudi, nimeenda kwa mwalimu mkuu kwenda kuangalia TV. Nimeangalia, nimetoka saa 2. Nilipotoka kuangalia kwenye nyuma, nimegeuka nyuma kuangalia shuleni, naona watu wamevaa gauni jeusi na jeupe. Nikiangalia kiwanja cha shule cha mpira, nakuta kuna watu, kuna moto mkubwa wanachoma nyama. Mimi nikasema hivi nini? Mimi nikaenda. Nataka nitoke tu niingie kwa mwalimu mkuu, na mwana mtu tu amekuja pale ameninyanyua. Nimeenda pale kuna kile kiwanja, amechukua zile nyama, tukaondoka tukaenda makaburini, tumekula zile nyama na mimi nikala, ila mimi nikawa tu nalia. Wale wamecheza ngoma, wame sijui nini, wamemchukua mtu, wanamchezesha mchezesha, mtu yuko usingizini, wanamchezesha mchezesha. Ila huyo mtu alikuwa ni baba yangu mimi. Wanamcheza mchezesha, akaniambia sasa hapo nataka baba yako tumfanyaje? Mimi nikamwambia mimi sitaki kitu chochote kile. Akasemaje hapo tunakupa masharti. Unatakiwa uache shule. Kama hutaki kuacha shule, ukimaliza darasa la 7 usiende shule, usiendelee shule. Mimi nikamwambia mimi sitaki, nataka niendelee. Akaniambia hutaendelea shule ili ushughulike na hii kazi. Mimi nikawa tu najiuliza, bibi si amefariki? Sasa mbona hapa namuona, najiuliza rohoni, ndio baba yangu anamchezesha, wanampiga, wanamfanya hivi, wanamvisha nyama. Mimi nikatoka hapo, wakasema hapa baba yako inabidi tumfunge ili asipate hela, hata kama wewe ukifaulu usiendelee shule. Mimi nikasema haya. Wakachukua pale, wakamchukua mdudu mmoja, walienda mtoni wakamkuta mdudu mmoja anaitwa Karakacha, wakamfunga kwenye elizi, wakampa nyama. Kumbe ile ilikuwa nyama ni elizi alimmezesha, kulikuwa na mdudu, ili baba yangu asipate hela. Akipata hela asione na maendeleo yoyote, asifikirie vitu vyovyote. Baba yangu akawa akipata hela anaenda kunywa pombe. Akaniambia nitakusomesha, nitakununulia daftari, aninunulii, anaenda kunywa pombe. Kila siku hivyo hivyo, kila siku. Sasa baba yangu akaondoka akaenda machimbo. Alipoenda kule machimbo akapata hela. Alipopata hela ameondoka, akasema sasa leo narudi. Anataka arudi nyumbani. Ameondoka kabisa, amevuka mto. Amefika mbele akakutana na askari, wakamshika wakamrudisha tena kule machimbo, wakamfunga lile jiwe wakamnyang'anya. Kumbe vile vitu vyote alifanya nani? Babu yangu, ili baba yangu asipate hela, asiwe tajiri. Baba yangu mdogo mimi. Na yeye naye akakabidhiwa mikoba akakubali, akamwambia inatakiwa umuue, unatakiwa umuue mwanao. Akasema nimuue mwanangu? Akasema ndio. Akasema haya, yaani huu mwaka usiishe bila kumuua mwanao. Akakubali, akasema lakini subirini kwanza nijifikirie, kwa sababu mtoto mwenyewe ninao mmoja. Akamwambia inatakiwa ufanye hivyo. Akasema haya. Akarudi asubuhi, ameamka akasema hapa nitafanyaje? Akaenda kwa mganga, akamwambia nataka dawa nimuue mtoto wa kakaangu. Akampa dawa. Kwa hiyo wale watu wakakubali, kama nataka muue mtoto wa kakaako, akamwambia inabidi watoe wawili. Akasema haya. Alivyokafariki babu yangu akafa na mtoto wa shangazi yangu wa kiume. Alivyofariki bibi yangu akafa na mdogo wangu mimi wa kike. Tulikuwa wa kike wawili, kwa hiyo sasa hivi nimebaki wa kike mmoja. Nilipomaliza darasa la 7, mama yangu akasema hivi, inatakiwa uje huku. Mimi nikamwambia haya. Wale watu wakaniambia unatakiwa uende kwa mama yako, kwa mama yako usiende. Nikamwambia mimi naenda. Akaniambia usiende kwa mama yako, kwa mama yako kafanye nini? Ukienda kwa mama yako huko si mambo yetu hayatakamilika. Nikamwambia kwa nini? Wakaniambia kwa mama yako kunatisha sana. Nikamwambia hawezi kukatisha, mama yangu hayuko kama nyinyi. Wakaniambia usiende, mimi nikamwambia naenda. Asubuhi nimeamka, akasema mama mkubwa, mama yako inabidi tumwambie atume hela. Akamwambia mama, mama akasema mimi sina hela, mwambieni baba yake. Nikaenda kumwambia baba, baba akasema nikipata hela nitakupa. Baba akipata hela ile hela anipi, anaenda kunywa pombe. Akipata hela anipi. Kumbe alikuwa anafanya vile ili mimi nilikuwa mikoba bado hajanikabidhi. Alipofanya vile wakanikabidhi mikoba, akaniambia hiyo ondoka naye, mimi nikakataa. Kumbe vile vitu aliweka kwenye nguo mimi sikuviona. Nikabeba mkoba wangu, siku ya pili yake amekata tiketi, amepata. Nikabeba mkoba wangu tukaenda stendi, nimepata gari nikaja huku. Nilipokuja huku nimefika nyumbani siku ya tatu yake. Nimelala usiku. Ninaota njozi, amefika mtu amenichukua, tumeenda Songea. Siku nyingine tena nikipika chakula, wanakuja na niambia hiki chakula tunabadilisha. Wewe si hutaki kwenda kule?
Kama hapo sasa hivi tumekupatia site, tunabadilisha chakula kinakuwa nyama. Kule si nyama uli. Kwa hiyo acha tubadilishe kichakula kiwe nyama. Mimi nawaambia sasa mbadilishe kiwe nyama kwa nini wengine hivi hawapenda? Akasema watapenda tu. Kwanza watajua. Sasa wataona kwamba chakula ndio wanatoa kile chakula wanabadilisha kinakuwa nyama. Lile gesi wanazima, wanaweka tu miale kama yani kama gesi lina nani, kama moto nimewasha hivi, kumbe sio moto wala nini. Nikimaliza kile chakula kile mtu amega chakula chake anakula. Kumbe ile ilikuwa ni nyama. Mama akaniambia siku ya pili yake, hapa nitakiwa uende kanisani. Mimi nikamwambia mimi siendi kanisani. Akaniambia uende kanisani kwa nini? Nikamwambia hamna. Akasema haya, ukitaka wewe mwenyewe utakuja kwenda. Mimi nikasema haya. Nimekaa, imefika siku ya mkesha, ilikuwa siku ya Jumanne. Mama akasema mimi naenda kwenye mkesha. Nikamwambia sasa mimi nyumbani nilibaki peke yangu. Akaniambia ndio, ukitaka twende. Nikasema basi mimi naenda leo tu kwa sababu nyumbani naogopa kubaki peke yangu. Akasema haya twende. Mama alikuwa hajui chochote. Tukaja kanisani. Nilipokuja kanisani mchungaji anijui, mimi simjui, ndio kwanza namuona. Mama akaniambia ukifika kanisani utakaa tu, hautajishughulisha kitu chochote kile. Mimi nikasema haya. Nimefika kule nimekaa, nashangaa mchungaji ananiita, wewe njoo. Nimefika pale akaniombea. Alivyoniombea mimi ndo nikaeleza haya yote, nikamwambia. Baada hapo nikaanza kuelezea siri kwamba bibi kule kama usiku nimechukuliwa nimeenda kule makaburini. Tukifika kule kwenye vilinge vyao, kwanza tunaanza kwenda kwenye makaburi. Kama mtu amekufa leo amekufa usiku, wanakuja pale wachawi wanamchukua yule mtu, wanachukua dawa, wanamwagiana watu tu wanajua kama bibi tu amekuja pale. Mule kwenye maiti, mule kwenye msiba, anakuja bibi anakaa mule ili kukaa na nani wafiwa. Akikaa mule anatoka, anaenda kule kwenye msiba, anamwagia dawa, anamchukua yule mtu, anaacha mgomba. Ila watu wanamuona tu kama mtu. Kwa hiyo akifika kule usiku anasema jamani, nyama ile hii. Twende tuichukue tule. Wanachukua ile nyama, yule mtu anamkata mkata, wanachukua tunakula matumbo, wanachukua wanafanya kamba. Kama mtu akitaka kumchukua kumfunga, wanamchukua, wanachukua matumbo, wanafanya kamba. Ila vile vitu vingine vyote wanakula. Siku nyingine mama nilikuwa nashangaa huko akiomba kule vinapotokea. Kama anasema tunapiga kwenye anga, wale wanakimbia, wanakimbilia kwenye vilinge. Tunapiga kwenye vilinge, wanakimbilia kwenye anga. Tunapiga kwenye anga, kwenye vilinge, wanakimbilia makaburini. Tunapiga makaburini, wanakimbilia kwenye viwanja. Hapo ukitaka kuomba, kama wewe unataka uombe, useme tunapiga kwenye anga. Ukisema napiga kwenye anga, wanakimbilia kwenye vilinge. Ukisema napiga kwenye vilinge, wanakimbilia kwenye anga. Ukisema napiga kwenye anga, napiga kwenye vilinge, napiga kwenye makaburi, kwa haraka haraka pale hakuna kukimbilia. Kila anakokimbilia wanakutana na upanga. Kila anakokimbilia kutana na upanga. Kama wewe unaomba huko nyumbani kwako, ukisema nafunika nyumba yangu yote kwa damu ya Yesu, najifunika kwa damu ya Yesu, nafunika vitanda vyangu kwa damu ya Yesu, inakuwa vile vile kweli. Yaani ukisema nafunika kwa damu ya Yesu, wale wachawi wakija wanakuta kweli damu ya Yesu kweli. Siku moja mama aliomba akasema nafunika kwenye kitanda chetu, nafunika nyumba yetu. Wala akasema usiku akaja. Walipokuja pale, amefika kitandani pangu mimi, akamkuta mdogo wangu mimi kwa jina anaitwa Joshua. Alipofika pale wakanikuta mimi nimelala. Mimi nawaona wale, mimi hawanioni. Pale pote pamefunikwa kwa damu ya Yesu. Yule mtoto ndio amuone kabisa, anajua. Wanasema sawa, kwa wapi mbona una kitanda tu? Kama mtu akitaka asizae, kama mdada tu anataka asizae, au mama tu ambaye bado hajazaa ndo anataka amchukue asizae, usiku anaanza kwanza kunani, wanamlisha vitu visivyoeleweka. Kuna unga, huo unga ukiingia tu kama mtu unafika kwenye mfuko wa uzazi, wanaharibu mayai yote. Ndio akifika pale yule mtu usiku akifika wanamnusisha unga. Ule unga unafika mpaka kwenye sehemu ya uzazi, unaingia mpaka ndani, unafika sehemu ya uzazi, unaharibu vitu vyote. Usiku akifika wale mtu wanamchukua. Ukimchukua yule mtu wanaenda wanachukua kitu kimoja kinaitwa, kuna mdudu kwanza, kuna ndumba na kuna ule unga na kuna mdudu. Huyo mdudu yupo kama, yani yupo kama na mjusi, ila sio na mjusi, sijui anaitwaje jina lake sifahamu. Yule mdudu anamchukua yule mdudu, wanampa yule mtu, yule mdudu anamtoa yale magamba yake, wanaacha ile nyama, wanamlisha, alafu anachukua yale magamba wanamlisha. Akifika kule yule mdudu anaunganika, ndo anaenda kukaa kwenye mfuko wa uzazi. Akifika pale yule mama wanachukua ile ndumba, wanapiga kwenye sehemu ya mfuko wa uzazi, wanapiga pale, wanamwagia yule unga.
Vile vitu vyote vinakaa kwenye mfuko wa uzazi. Yule mama anaanza kuumwa tumbo, azai wala nini wala nini. Ndio anamchukua yule mdudu aliyokaa mule, akitoka yule mdudu kuna vitu anatoka navyo. Vile vitu akitoka navyo anavifunga vile vitu kwenye katika ilizi, wanaviingiza tena kupitia hewa, vinakaa kwenye tumbo. Kama unaomba tunasema tunabomoa vilinge vyao vyote, tunavunja vunja nyumba zao, wanavunja na pale mnavunja kweli. Malaika upanga, tunabadilisha mikono yetu kuwa upanga na kuwa mipanga kweli. Tunakata vilinge vyao, tunakata ndumba zao zote, tunazivunja vunja pale, mnazivunja kweli. Tunabomoa vilinge vyao, mnavibomoa kweli. Tunapiga, yani tunapiga, tunapiga, mnapiga kweli, yani mnawapiga pale, mnawapiga, mnawapiga. Tunapiga kwenye vilinge. Kama nasema tunapiga, yani utakao ukiomba sema tunapiga kwenye vilinge, tunapiga kwenye makaburi, tunapiga kwenye anga, tunapiga kwenye nyungo zao zote, kwa sababu usafiri wanafanya nyungo. Tunazivunja vunja nyungo zao zote, hakuna cha usafiri pale, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Tunapiga kwenye majumba yao yote, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Siku moja tulikuwa kwenye vilinge, alipofika pale usiku, mama akawa na, zilikuwa siku ya mkesha, wakawa anaomba siku moja. Walivyoomba tunapiga kwenye vilinge, watu wanapigwa, wanapigwa, ila mimi nikakaa tu na mimi nikawa nasema kwa sababu mimi kuomba nilikuwa sijui, nikawa nakaa tu nasema sasa mimi hapa kuomba sijui, na kanisani sasa hivi naenda nitafanyaje? Mimi huo nikawaacha pale, nimekaa pembeni, wala wanapiga, tunapiga, tunapiga chai yote. Tunapiga kwenye vilinge, wala wanakaa wanapiga kweli, wakienda huko wanakutana na upanga, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa mpaka akapigwa bibi yangu mimi, akafa yule bibi yangu. Kama mchawi anataka usimpige, kwenye maombi anafanya hivi. Wakifika pale, ukifika kanisani, yule shetani anakuja. Akifika pale kuna vitu anavichukua vile vitu. Ila vitu hivyo mimi sijui ni vitu gani. Wanakumwagia vile vitu, wakikumwagia yani ile roho ya kuomba wanaichukua, wanaacha wanachukua roho yake wanakuwekea. Kwa hiyo pale ukiwa unaomba unafikiria nyumbani, nyumbani kuna kitu fulani kule, huku naomba. Ninapiga majeshi, wale majeshi hawayafikii wala nini. Si pale huku unaomba unafikiria nyumbani, roho yako iko wameiacha nyumbani kwako, wamechukua roho yako ameacha kwao, kule ameacha roho ya shetani. Ukiomba pale unaomba vingine, ukisema sijui unapiga sijui nini unapiga vingine, unafanya sijui nini nafanya vingine, ukiomba nafikiria vingine. Kama wewe unasema nataka wachawi wasipae, pa kuomba unafanya hivi. Ninapiga kuna ninaivunja vunja usafiri watakao utumia usiku wa leo, ninauharibu usafiri huo, ninaharibu njia zao, nazifunga njia zao. Kama ndo amepanga usafiri, kama wako juu unasema hivyo, ile ndege inahangaika, ile njia ile mbele kule unaifunga, na ile ndege inaanza kuhangaika, unaivunja ile ndege inahangaika, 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 wanadondoka chini, wanaenda, wanaenda, wakiona hapo tunataka tudondoke, wanashuka ile ndizi ile, wanaiambia mkuu twende chini. Wanaenda chini, wanaenda chini, wakifika pale wanadondoka, kila mtu anadondokea kwake. Ile nyungo tunaivunja vunja nyungo ya usafiri, mnaivunja ile nyungo, wala watu wanakimbilia kwao. Chawi yeye njia anayopita, kama anaenda sehemu anapita njia hiyo hiyo na anarudi hiyo hiyo. Kwa mfano wewe umechelewa kuomba, mchawi ameshapita ameenda kule anakoenda, alafu umeshtuka umeamka unaomba. Ukiomba yule mtu anafanyaje? Akifika kule kama anataka arudi, akifika kule anakuta njia mbele kule njia imefungwa. Wakikutana kwenye vilinge wa wachawi, wakifika pale kama mtu anaanza kusema mwenye mashtaka yote, mtu anasema mimi na shtaka fulani, kama mimi shtaka langu mimi nilisemaje? Wakifika pale, wewe mbona uko sawa? Nikamwambia hivi, mimi daftari langu nimeibiwa. Akasema daftari lako umeibiwa? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo unatoa uamuzi gani? Nikamwambia mimi sina uamuzi wowote yule, ila watajua wenyewe waliobeba. Akasema sisi tunachukua uamuzi. Wakamuua mwanafunzi mwenzetu mmoja, wakamuua. Walipomuua yule mwanafunzi, wakamchukua yule mwanafunzi, walimchukua mwenyewe yule mwanafunzi. Mwanafunzi ameenda mtoni. Alipofika kule mtoni, kumbe mmoja anamfuatana na shetani yupo, mchawi yupo. Alipofika pale mtoni, akamwekea roho, yani akusema kwamba ni nani niingie mule. Yaani ile bwawa lilikuwa kubwa, anakataza watu kuogelea. Yeye akafika mule akaingia ili aogelee. Alipoingia mule akasema jamani, mimi naenda hii moja kwa moja. Akaingia kweli. Alipofika mule yule mtu amenania mpata tabu akafa. Alipokuwa akamchukua yule mtu wakamwacha kivuli chake. Sasa nimeokoka, ninampenda Yesu. Jina langu naitwa Grace Juma.